Hatimaye umerudi kipenzi changu Amanda. Ah, ulikuwa wapi mtoto? Mbona unaanza kunikoroga akili yangu mimi?
Eti kukukoroga akili? Sasa dadi, nimekoroga akili kivipi mimi?
Wewe ngedele uliokosa mkia, usinichafue nyongo mimi. Hmm? Eti hujui unanikorogaje?
Dadi, mimi sasa ninakorogaje?
Shuaini kweli, eh? Unajizima data eti. Wewe hivi hujui unanikorogaje mimi? Hmm? Vipi mbona umeondoka kizembe sana hapa nyumbani bila kuaga mtu yote, unaenda wapi? Hmm? Ulikuwa na ndunya ndunya na nani huko mtaani? Hmm? Mimi unadhania mimi sina wivu eti? Hmm? Mimi ni kama watu wengine pia. Niko na hisia, niko na wivu. Sasa wewe kivipi uondoke hapa bila kuaga mtu yote hapa? Eh? Unaenda kukitembeza tu huko. Wewe wachukuliaje Amanda wewe?
Kukitembeza? Na maneno gani dadi unaongea mbele yangu wewe?
Ah, ndo mdomo usharopokwa tayari huo. Tufanyaje sasa? Wanaongea ushuzi gani hawa? Hivi ni masikio yangu ama ni kweli wanaongea mambo ya mapenzi hawa? Hapana, hii sio bangi kabisa. Bangi imesha kitambo sana kichwani. Hii masikio yangu venye nasikia ni hivyo hivyo. Sidhani kama bado niko na maruerue ya bangi. Hawa wanaongea kuhusu mambo ya mapenzi. Hmm? Mzee na binti yake. Mara umeenda kutembeza wapi? Sijui mara niko na wivu. Ah, ah. Hapa kuna chezo na chezo kati ya hawa watu wawili lenye mimi sijui, ila very soon nitagundua ukweli wote. Haiwezekani kabisa mambo ya mapenzi kati ya binti na mzee wake. Hii inakaaje? Wewe Beka aka Doto Magari, hebu nenda chumbani kwako kama ni chakula tayari umekula. Nenda huko, nataka nimdiscipline huu kenge mwenye ametupa taharuki hapa, tunataka tukamsake huku na huku, kumbe yeye anandunya ndunya tuna vijana huko mtaani. Hebu nenda chumbani kwako, nataka nimpe punishment huyu yenye wakati mwingine akitaka kuondoka lazima ataga watu wazima, haiwezekani tu aondoke kimalamala kizembe hapa atupe taharuki sisi, haiwezekani. Eti punishment gani hizi? Mimi sifai kuwa. Basi sawa Dingi, nimekuelewa.
Nilijua tu hapa kwa Jay lazima kungekuwa pagumu. Yaani mimi nang'ang'ana kuweka territory zangu vizuri. Kumbe mwamba tayari kasharuka ndani. Anatafuna kiboga tu. Da, hii imeniuma sana. Ila sasa sijachelewa. Maana huyu jamaa sijui kama anatumia juju, anatumia kamote, anatumia mganga gani, sijui kama alimpatia dawa huyu. Maana da, kila wakati yeye yuko one step ahead of me. Yaani kila muda nikijaribu kung'ang'ana hivi yeye yuko mbele yangu. Da, natamani sana huyu mganga wake nimjue huyu. Ili mradi pia mimi nami nimtesa, lakini sijafeli bado. I must come up with plan B. Hapa plan B kifeli, nitajua don Jose mimi ama failure, lakini kwa sasa hii bado sana, siwezi sema ni failure. Let me give it another try. Plan B, plan B, plan B. Hapa plan B nafaa kumwachanisha J na Amanda. Je, plan B ni gani? Plan B, akili yangu changamka. Nifelisha bana. Ah, akili hazichaji kabisa. Sijui nitishe moja nipige nitoe loki ndo akili zitakuja ama ni vipi? Ah, maana naona hazichaji kabisa yani. Ila hapa lazima J na Amanda waachane. Ni mradi mimi nipate nafasi yangu kwa Amanda na J atajua mwenyewe cha kufanya. Acha niitishe kidogo, moja baridi moja moto hapo nichangamsha akili. Hey, hey waiter. Hebu njoo hapa unihudumie mimi, nimekaa kizembe tangu kitambo hapa nyuma najipitisha tu. Kwani hamnioni mimi? Habari yako mteja wetu mpendwa. Karibu sana kwenye baa yetu pendwa hii. Nikuhudumie nini kijana? Habari yako mteja wetu mpendwa. Wewe shuaini wewe.
Hivi ingekuwa mimi mteja wenu mpendwa, mngekuwa tangu tambo na ndunya ndunya tu mnanipita pita kabla hamunioni hapa. Eh?
Samahani sana kwa hilo mteja wetu mpendwa, tunakuahidi halitajirudia tena. Naomba kukusikiliza.
Eti naomba kukusikiliza. Nimekuwa radio mimi unisikilize? Shuaini wewe. Hebu nenda huko ukaniletee bia tatu baridi, bia tatu moto. Faster faster chapu. Mimi niko na rosto sana hapa, niko na kiu sana mimi. Fanya mambo faster faster. Sitaki samahani mimi.
Sawa kijana, ninakuletea ulichoagiza muda mfupi unaokuja.
Ndio uchanganye kishundu mavya sigande. Sasa unasubiria nini hapa? Mida mzee baba inasonga, mbona kakizembe hivyo eh? Tumemalizana, nimekupatia order, si usepe, unaangalia nini bado eh? Changanya kishundu kinyesi kisigande ukuletee chenye kumekuitisha mimi.
Yaani hii kama ni ndoto. Ah, wallahi sitaki niamke. Yaani nataka niendelee kuota tu, yaani haiwezekani yani leo nimetoka out na Amanda. Leo hii nikaongea naye akasema atanipatia jibu. Ah, Jose yani kama wa maajabu yani. Kanafanya nikapewa vitu moto moto kweli yani. Ah, la haula. Kwa nini je mimi? Yani uji wa Don Jose kwenye maongezi yetu yani ulikuwa wa shari, lakini hatimaye umeisha kwa heri yani. Maana sidhani kama ingekuwa si Don Jose kuleta ile shari yake. Ah, sidhani mimi kama Amanda angenikiss mimi angenihug. Ah, yani kumbe wakati mwingine hii shari huleta heri yani. Ah, alhamdulillah yani kisare sare yani mimi yani ndo sare la Amanda limeniangukia yani. Ah, ili mbona kama sare la mentale vile. Kuenjoy tu mimi je yani nipewe nini mimi? Ah, mashallah, mtoto mzuri kama Amanda. Yani kanikiss yani from nowhere yani itabidi leo nilale na viatu kabisa mimi. Tuseme sasa namiliki mtoto mzuri yani. So sasa ni mwendo wa kumwonyesha mapenzi tu yani. Hapa Uhindini sasa za Shah Rukh Khan na Kajol. Lazima mtaa ujue kuwa mimi namiliki chombo. Siwezi kaa kinyonge hivi na namiliki mtoto mzuri kama Amanda. Da, lazima ajue hata ndugu yake Beka mimi simuogopi. As long as mtoto ananipenda. Hakuna chenye atanifanyia. Mpasa Kuchi kuchi hota hai. Ah, mambo ya Kihindi hayo. Sasa nitakuwa ni Jay Khan. Sasa si J peke yake, sasa ni Jay Khan mimi.
Sasa nilikuwa nataka plan B. Sasa nimechangamsha akili, imekuja plan A, plan B, plan C, yaani mpaka Z kabisa. Kweli pombe sio maji wallahi. Sasa naona hii plan hii itakuwa nzuri sana. Lazima nichome kosa kila mtu. Haiwezekani mimi nimkosa yeye amepata, hapana. Sasa hapa itabidi plan B iwe ni hii. Acha nimfuate babake Amanda. Hapa kilichobaki nimfuate mzee Kilamba na nimwambie ukweli kabisa kuhusu mambo ya Amanda na Jay. Kwa hapo mzee Kilamba lazima atafanya kitu ili mradi tu mtoto wake aachane na huyu bwege. Na mimi sasa hapo nitakuwa nimepata breakthrough. Nitaingilia hapo hapo. Nimchukue Amanda wangu, mimi siwezi kuwa na Amanda kizembe kizembe hivi kimalamala. Hapana, kushnai, siwezi kabisa hiyo. Na hiyo ndio itakuwa ni plan B yangu. Ikifeli hii, Don Jose nitakuwa nimekuwa mzembe sana. Lakini na 100% ya kuwa hii plan B itafanya kazi, haiwezi kuniangusha. So acha nitoke zangu, naona nimelewa kutosha.
Nilale na mke nione kutakuwaje kesho. Nifanye juu chini nimpate mzee Kilamba, nimpe ubuyu huu alafu nikae kando nikisubiria tu kuona uhusiano wa Amanda na Jay unateketea.
Hatimaye yule kenge Doto Magari aka ndugu yako Beka ameenda kulala. Sasa niambie Amanda, umendunyandunya ukipeleka wapi mbungo ikienda kuchapwa? Hebu niambie.
Sasa dadi, kwani mimi sifai kutoka hapa kwenda kwa marafiki zangu kwenda kuwasalimia? Nikitoka hapa sijui nimetoa sijui nimepeleka mbungu wapi? Sasa ndo maswali gani hayo dadi?
Weye kenge, usinione mimi ni mtoto mwenzako. Kabisa hapo unanuka kimnyenge hapa. Yaani unanuka kabisa kwa pala mwanaume. Kuonyesha ulikuwa kwa mwanaume na shinyentu. Unapekechuliwa. Sasa hivi unakaa hapa, nataka umjue mwanaume mwenye anakufanya mpaka unanisahau mimi babako. Mimi mbali na kwa babako, mimi mpenzi wako. Sasa ukifanya hivyo unadhani mimi siumii?
Dadi, mimi hiyo maswali yako sina majibu nayo kabisa mimi. Mimi niko mbali kwa rafiki yangu Mwajuma kule chini, tumeenda kumsalimia tu. So sasa hiyo unaniambia sijui nanuka kimnyenge, sijui nanuka sijui kopa la mwanaume. Mimi hapo sijui kabisa, mimi sijatoka kwa mwanaume mimi. Nimetoka kwa Mwajuma kule rafiki yangu. So majibu ndo hayo. Sasa dadi hapo naona unafika mipaka yako. Umejisahau sana dadi. Mambo ya kwa mimi mtoto wako umeweka kando kabisa, umeweka mbele mambo ya mapenzi. Mimi si mtoto wako mimi. Sasa ndo unafanya nini?
So hivyo kipenzi changu Amanda, kwa kweli hapo ni hasira tu na wivu, lakini naomba unisamehe sana mtoto wangu na kipenzi changu. Basi ongea unikumbatie angalau nitoe hasira mwenzio.
Hapana, acha nikalale mimi, sitaki kabisa mambo yako mimi.
Weye kenge, Naona kulegeza sana, unaona kama mwimba kaswida mimi, eh? Mwimba taarabu eti. Sasa hapa upende usipende, venye nataka itakuwa. Lazima nijue umeshenyetwa ama ni vipi. Lazima niangalie mali yangu mimi. Siwezi enda kulala bila kujua wewe umefanya nini kwa umetoka. Lazima ni confirm.
No, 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 sitaki dadi, no, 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 no.
Acha nione ujanja wako kama sasa umeishia wapi. Vipi? Naichapa siichapi?
Ni wewe tu ujipakulia minyama, wewe peke yako na kipa, ukose usikose. Hauna kumlaumu hapo, ni wewe tu.
Unacheza na ndumba eh. Hmm? Silikuwa najifanya na mikazo sana. Hmm? Sasa mikazo zero, umelegea kweli, timu peke yangu na goal si nini. Nacheza mchezo usichezee.
God have mercy upon us.